Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi ndio kama mara ya kwako kwanza kuungana na mimi, naenda kukufundisha mimea mingine, na nilisema ninaanza na mimea hatari. Kwa yule anataka kupata faida hii, lengo kubwa ni kusubscribe hapo na kulike na kushare. Basi ukishindwa pia unapiga simu, na ukitaka kujiunga katika grupu letu, tuna grupu letu la kujiunganisha. Unajiunganisha pale, unalipia, unapata masomo, unauliza maswali yako, unauliza mambo mengine, unataka kujifunza, unapata masomo hayo. Haya, mmea huu tunaita kisula ng'ondi. Hebu cheki unavyokaa. Huu hapa. Unanipata? Mmea unatumika katika masuala ya kinga. Mfano unasumbuliwa na watu wabaya, unakuja unachuma tawi hili, unakuja unachuma hiki kidude, basi unaenda unafukia katika njia zako za kuja nyumbani kwako. Na pia kama unauoga unaenda sehemu na wasiwasi utarogwa na wachawi, temea mmea wako hivi, mbegu vyake hivi vichukue, nenda weka mfukoni mwako. Na pia kama mmea huu una mwanamke unaweza anarukaruka nje ya ndoa, chukua hizi mbegu zake twanga, kisha twanga hizi, unachukua na kifala ulango unachanganya pamoja, basi unamtilia katika chakula chake. Huu ni mmea ambao nimeanza kuwafundisheni huu. Na uangalie kwa makini jinsi unavyofanya kazi zake. Haya, tunaendelea katika kunisikiliza vizuri, na nilisema utazidi kupata masomo mazito kwa yule ambaye ataanza kujifunza na ataanza kupata vitu vizuri hapa hapa. Haya, tunakuja huu. Huu ni mmea ambao unaweza kukusaidia. Una miwasho, jiogee hii dawa. Una miwasho, una maupele, tumia dawa hii kujipaka maji yake. Utakuja kunishukuru. Twanga, jipake. Mtoto ana maupele yanamuwasha washa kila muda, anajikuna kuna kila muda, na maupele upele, dawa yako hii hapa. Hii hapa unaiona. Sasa kama hujaielewa unajipaka. Hii pia ni dawa ya zindiko hii. Hii dawa hii unaiona hapa inazindika mji. Nachanganya na baadhi ya visiki, mti uliopigwa radi na makata na ndubi. Changanya hii. Sasa kikwambia tunaanza masomo sio mchezo. Tunakuja mdude huyu. Huyu ni dawa nzuri kwa watu wenye kichaa kuwatibia. Unachukua dawa yako unatwanga, unamuosha mtu mwenye tatizo la kichaa. Basi endelea kunifuatilia na kusubscribe hapo. Kama nilivyodai, tazidi kuendeleza elimu kalikali ili izidi kuwa na faida kwako. Basi tukija kwa mtu mwenye tatizo la vidonda, miguu imefura, dawa yako hii hapa. Dawa yako hiyo hapa. Mtu ambaye miguu imefura na miguu ikawa inamsumbua, haya, dawa yako hii hapa. Basi tunaendelea, tunakuja huyu jamaa yetu Mvweza, najua mnamjua huyu. Unaweza ukachukua majani yake ukaoshea mwanamke ambaye hapati wa chumba, inaleta mvuto na mizizi yake nilishaisemea. Lakini pia ninavyozidi kukuletea masuala haya, ni lengo kubwa subscribe, jiunge. Ukisema jiunge, ujiunge katika group, uliza maswali mawili matatu, hapo ndio utapata faraja, hapo ndio utajua mambo mengi sana. Lakini ukiwa umejiunga hapo utakosa vitu vizuri na utazidi kupata vikongo vikali sana. Basi nimependa nizidi kukuletea vitu vizuri. Mimi niliyosema huwa hapo, nisema nizidi kukuletea mambo moto moto. Basi wewe ni kusubscribe ndugu yangu, endelea kusubscribe channel hii kwa masomo zaidi na kwa vipindi zaidi. Huu ni mti wa muhogo. Mti wa muhogo huu una matumizi mengi. Kijiti hichi unaweza kukitumia kama dawa, kama kinga. Pia unaweza kutumia katika kujikinga au kutumia katika masuala mengi. Na nikitoka hapo nakuja na ile jitu inaitwa matulatula au ndulele. Hii ndulele zinakuwaga na kazi nyingi katika kutatua matatizo Mengi mengi. Wewe nitakachokuomba nifuatilie, nifuatilie, nifuatilie vizuri. Dawa hii pia ni dawa ambayo mwizi akikuibia kitu chako, umeibiwa simu yako, vitu vyako ndani, basi chukua hii mmea, twanga mizizi yake, mwaga katika sehemu ile, sehemu unavyotaka mwizi wako awe. Kama ni kuchanganyikiwa, changanyikiwe, rudisha, rudisha kupitia hiyo hapo. Basi nakwambia endelea kunifuatilia. Unaona niko mapolini nakuletea vitu vizuri, vitu vizito. Wewe fanya bidii, zidi kunifuatilia uone inshallah. Basi masomo yatazidi kuja kama kawaida zetu. Wewe endelea kusubscribe hapo.